Tulikupa mwaliko rasmi kukukaribisha kwenye Jamhuri ya Ushindani wa Mapishi. Ukaitika, tunashukuru. Tukawaita Oryx wakatupa jiko, Bakhresa Group of Companies wakatupa mazaga yote ya jikoni pamoja na genge lililojaa kila kitu. Sasa hapa kazi ikabaki kwako kuonesha ukali wako wa jiko. Lakini tukaona haiwezi kuwa rahisi, tukaweka kamtego eti upike ndani dakika chache bila kuchafua meza wala kuzidisha hata chumvi, huku majaji International wakifuatilia kwa ukaribu. Hukukata tamaa, ukaivaa apron ukasema mapishi yaendelee, mpaka pale ulipoibuka mshindi wa Mkali wa Jiko Season 1. Sasa tumerudi tena, hii ni Mkali wa Jiko Season 2, mapishi yaendelee. Naam, tupo tayari kukuletea mchakato mzima wa kumpata mshiriki ambaye atakuwa mshindi wa Mkali wa Jiko msimu huu wa pili. Najua una kiu, una hamu ya kujua jaji atakuwa nani msimu huu, washiriki watakuwa wangapi, na atabeba ndoo ya Mkali wa Jiko msimu huu wa pili. Twende kwa pamoja hatua kwa hatua tukimsaka Mkali wa Jiko msimu huu wa pili. Mimi ni Suleiman Amari, karibu tuende sawa tukimsaka Mkali wa Jiko.
Azam ngano bora
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020, na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Karibu sana.
Asante.
Washiriki ndio hawa wamejitokeza kwa wengi kweli kweli.
Habari zenu jamani.
Ya, kwa hiyo utawaambia juu ya Luminac. Luminac anafanya vitu gani hasa, vitu kama hivyo, waeleze kuhusiana na Luminac.
Naitwa Safraz Mehbub, natokea kampuni ya East Africa Glassware Mart, ambao sisi ni wasambazaji wa bidhaa za Luminarc kwa Afrika Mashariki na kwa hapa Tanzania zaidi ya miaka 25. Na Luminarc inapatikana mikoa yote ya Tanzania, wilaya zote Luminarc inapatikana. Kwa vile tayari mpo katika mambo ya upishi, tayari mtakuwa mnaifahamu Luminarc au mmeshawahi kuisikia Luminarc. Kiufupi, Luminarc ni bidhaa inatengenezwa kutokea France. Tuna bidhaa nyingi tofauti kuanzia sahani, bakuli, vikombe, glasi, majagi. Na bidhaa zetu za Luminarc zimetengenezwa kupitia glasi. Nikiongelea glasi kwa Kiswahili naweza nikasema tisha kigae na udongo. Wengi huwa tunasema ni vyombo vya udongo, ila Luminarc imetengenezwa kupitia glass ambayo ni kigae, ambayo ni material nasema ni non-porous material ambayo haina upenyo wote, yani bakteria hawezi akaingia kwenye glasi, tofauti na vyombo vya udongo ambavyo vyombo vya udongo mara nyingi hata kikimeguka kidogo kwa ndani waga kinakuwa cheusi. Ila Luminarc, ukiachana na mvuto wa bidhaa yenyewe ya Luminarc, lakini pia kwa kiafya ni nzuri, maana hata ikivunjika au ikipasuka au hata ukiosha tu kawaida haina mpenyo wote ambapo bakteria anaweza kukaa kwa ndani. Sahani za Luminarc, bakuli za Luminarc na baadhi ya glasi, asilimia kubwa ya glasi zote zimetumiwa system process wakati wa kutengeneza, inaitwa tempering process, ambayo inafanya products za Luminarc ziwe mara 3 hadi mara 5 zaidi uimara kuliko product ya kawaida. Leo mna motivation, basi Luminarc kama Luminarc Tanzania tunawaandalia zawadi wale washindi watatu wa mwanzo. Tunaahidi kuongeza zawadi, mtapewa dinner set kutoka Luminarc.
Dinner set. Dinner set hiyo hatari. Nashukuru sana. Karibu sana.
Asante.
Uwanja wako.
Asante. Habari zenu? Karibuni sana, nawapa hongera kwa hatua mliofikia. Mimi naitwa Placid Mbaga, natokea Delfina Promotions. Delfina Promotions sisi ni tunadili na mambo ya branding sana sana. Tuna printing t-shirts, tunatengeneza mabango, tuna promotion items, vitu kama yani chochote kile ambacho kinahitaji wewe kama kampuni au brand yako unataka ijulikane kwa watu, sisi tupo kwa ajili ya hiyo kazi. Ofisi yetu iko barabara ya Mwai Kibaki. Kama unatoka Morocco iko upande wa kushoto, kama unatokea huku balozi wa Marekani iko upande wa kulia. Yani iko barabarani kabisa. Kwa hiyo karibuni sana, mnapambana hapa. Kuna ambao baadaye mtafanikiwa zaidi, labda mtakuwa na ofisi zenu mnafungua. Mimi nipo kwa ajili ya kutengeneza na kubrand hizo ofisi zenu. Sisi kama Delfina tutatoa zawadi ya tuzo kwa mshindi wa kwanza, na wote nyie mliokuja hapa tutawapa certificates kuonyesha kwamba mmeparticipate. Huwezi ukajua, unaweza usishinde hapa, lakini hiyo certificate ukienda nao sehemu ukionekana umeparticipate kitu kama hiki inakupa wewe mileage. Sawa jamani? Karibuni sana na watakia kila la heri.
Okay, tumetoka kuwasikiliza Delfina Promotion Limited na sasa hivi tunahamia kwa sponsors wetu wengine wa Mahanjumati Mkali wa Jiko Season 2 ambao ni Azam Food Products. Karibu sana.
Asante.
Karibu zungumza na washiriki wa Mkali wa Jiko Season 2 ambao wanakutizama.
Jamani, hongereni sana. Mimi naitwa Hawa Jahazi na represent Azam. Najua kampuni yetu bidhaa zetu nyingi zinajulikana. Lazima uzitumie kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani najua hapa mlipofika lazima kuna mtu kashatumia bidhaa ya Azam. Tuna maji, tuna juice, tuna soda, tuna nazi, tuna unga as you can see. Unga zetu ziko tofauti tofauti, lakini leo mainly nitafocus na huu unga mpya kwa sababu najua wengi wenu hamuujui. It's a new brand inaitwa SPF na unazalishwa na Azam peke yake. Yaani huu hauwezi ukapata kwa watu wengine ambao wanatengeneza unga. Ni unga mzuri, mnaweza mkapikia chapati, mnapikia maandazi, anything ambacho mnaweza kupikia nyumbani, huu unga unapika. Keki, pastries, anything. Na ni unga mzuri sana. Najua sisi Azam tuko vizuri kwenye quality. Kwa hiyo chochote tunachokitoa kiko vizuri kabisa. So tunashukuru again kwa ushiriki wenu na tunaombea wote kila la heri.
Hopefully wote tunatamani wote yani mngepita, lakini tunajua ndio ni swala la kushindana. Kwa hiyo lazima washindi wapatikane. Kwa hiyo tutatoa zawadi kwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Mtaondoka na bidhaa zetu, hopefully tutawapeni na cash money. Tunashukuru sana kwa ushiriki wenu.
Azam Food Product, nakushukuru sana na imani umetusikiliza kwa makini, na tuna mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na mdhamini mwingine ambaye amesalia wa Mahanjumati Mkali wa Jiko msimu wa Okay, tumewasikiliza Azam Food Product, lakini sasa hivi pia ni zamu ya wadhamini wengine wa Mkali wa Jiko msimu wa pili ambao ni Oryx Gas Tanzania.
Asante.
Karibu sana.
Mimi naitwa Peter Ndomba, ni meneja wa masoko kampuni ya Oryx Gas Tanzania Limited. Kampuni ya Oryx tupo Tanzania kuanzia mwaka 99 tukijikita katika mafuta, gesi na vilainishi, lubricants. Hapa leo nimekuja kwa ajili ya kusupport hawa ndugu zetu kwenye hii mashindano ya kupika, kwa sababu sisi daima unapofanya mapishi nyuma yake tupo. Nafikiri tumeelewana. Sasa bila kupoteza muda, mbele yenu mnaona kuna aina mbili ya mitungi. Sisi tuna aina kuu tatu, lakini kwa matumizi ya kawaida ya watu wengi hii mitungi miwili ndio inatumika zaidi. Huu ni wa kilo 6, huu ni wa kilo 15. Tunapenda sana watu waelewe vitu fulani vichache kuhusiana na mtungi, kwa sababu tunajua wengi mnatumia gesi lakini hamjui baadhi ya vitu ni kitu gani. Kwa mfano, mtaona mtungi upo hapa, una alama nyingi nyingi, wengi bado hawazijui. Kwa hiyo kwa faida yenu na kwa faida ya watu wote ambao watakuwa wakiangalia hii kitu, kwanza kabisa unaponunua mtungi huu hapa, huu ni wa kilo 6. Cha kwanza kabisa pale dukani mwambie akupimie. Anapokupimia unataka kugundua nini? Utaona vitu vifuatavyo. Mnaona hapa imeandikwa 14.3. Hii alama ni muhimu sana kwa sababu ndio uzito wa mtungi na hii chuma lote hili. Kwa hiyo gesi ya ndani kilo 6 na inayobaki kilo 8.3 ni uzito wa mtungi. Kwa sababu gesi huwezi kuipima kama ilivyo, kwa hiyo ndio maana tunasema tunapima hii uzito wa ujumla, yani gross weight ya kila kitu, ili uweze kuwa na uhakika ulichonunua kipo sahihi. Kitu cha pili, kuna alama hapa ambayo imezungushiwa duara 21. Hii 21 ni mwaka ambao mtungi umetengenezwa. Huu ni mtungi, na unaponunua mtungi unakuwa hauna hii kiwashio. Hii kwa Kiingereza inaitwa bana, ni kitu ambacho ndio kinatoa moto. Kwa hiyo daima cha kwanza kabisa ukinunua mtungi hakikisha unanunua bana nzuri mpya yenye ubora kwa wasambazaji wa leo na umakini kidogo. Alafu wakati wa kufunga sasa unaanza kuingiza hiki bana, unazungusha, unakisha imebana kabisa. Ikisha kuwa imebana, maana yake nini? Hakutakuwa na gesi inavuja wala nini. Lakini kama utasikia kuna sauti au harufu, anza kukagua ni nini kinavuja. Baada hapo sasa, hii ni ndo ya kukalia sufuria, mafiga kwa Kiswahili, sawa? Kwa hiyo utaweka, hakikisha imekaa vizuri kabisa, haichezi chezi. Alafu kibiriti chako kiwe karibu, hakikisha imekaa vizuri. Baada hapo sasa, kwa sababu hii inawashwa kwa kibiriti cha kawaida, hakikisha kwamba unawasha njiti ya kiberiti. Ukishawasha hii kiberiti chako unasogeza karibu, alafu unafungua gesi taratibu sana. Hapo tayari umeshawasha, na usifungue moto mwingi kwa sababu moto wa gesi ni mkubwa sana. Unaanza mapishi. Sawa jamani? Ukishamaliza funga jiko lako, endelea na mapishi mengine. Naomba kama kuna mtu ana swali.
Ukiwa umeconnect gesi alafu unakuja kutumia gesi na umeme. Je, kuna gesi labda ukawa hujazima na umeme kwa gesi alafu ukawa unapika na umeme, kwa hiyo
Gesi kabla ya kupika lazima umeifungua, umeifunga. Kwa hiyo huwezi kusema umeifungua gesi imekaa on afu huko unapika na umeme. Ni kwamba ukishafunga gesi umefunga. Ni nzuri unapomaliza kupika. Kama unatumia mtungi mkubwa, funga kabisa. Kama hutumii hiyo gesi, funga kabisa, na ikiwezekana hata ile regulator ichomoe. Unaona?
Ikiwezekana chomoa toka pembeni. Kwa hiyo sio nzuri sana kuweka on muda wote, pamoja kwamba umezima jiko lako vizuri, halina shida, lakini ni nzuri kutenganisha kusudi gesi ibaki kwenye mtungi wakati unaendelea matumizi mengine. Kwa hiyo jamani, nashukuru sana kwa maswali mazuri, nafikiri tumeelewana na mtakuwa mabalozi wetu. Asante sana.
Hello.
Pia atakuwepo Fatma ambaye naye pamoja na serikali ambao watakuwa wanapima ubora pale jikoni.
Actually, we look for. I wish all of you to be succeed. We are waiting for the top 20, and good luck for all.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Fatma Mwasora, mimi ni nutritionist. Kwanza nimefurahi sana kuona watu mmejitokeza kwa wengi, yani kwa wingi. Namshukuru sana kwa kusapoti, yani kwa kweli inaonyesha kuna uhitaji. Mimi nafikiria kwamba nikiwa kama mtaalam by professional, nafikiri ni nafasi nzuri sana ya kuhakikisha kwamba hata kama tutachagua vyakula na kuviandaa, tuzingatie ni aina gani ya vyakula. Hii tunamtafuta mkali wa jiko, nadhani itakuwa suluhisho. Kwanza kujua kupika, kitu cha pili tujue jinsi gani ya kutayarisha chakula chetu. Tatu, tujue ni vyakula gani vinavyohitajika katika kuilisha hii jamii. Kwa hivyo vyote kwa pamoja tukiviangalia hapa tutapata suluhisho. Hongereni sana.
Season 1 ilivyoisha tuliwaahidi kitu kikubwa zaidi for season 2, na kiukweli mwamko this year umekuwa ni mkubwa zaidi kuliko mwaka jana. Tuliweka deadline ya siku mpaka tarehe 10 June, lakini mpaka imefika hiyo tarehe 10 bado simu zilikuwa nyingi, maombi ni mengi, ilibidi tu tukatishe pale pale tulipoweka kikomo ili kupata idadi ile ambayo wamejitokeza kwa wakati. Na kwa uzuri ni kwamba wamejitokeza wengi ambao wana ujuzi mzuri wa mapishi, na naweza kusema kulinganisha na mwaka jana, this year imekuwa more serious. Watu wamekuja ambao wana nia hasa ya kutaka kujifunza, lakini pia na wenyewe wamekuja na chochote kitu ambacho kinaweza kuwafikisha kwenye stage ile ambayo tulitaka wafike.
1, 2, 3, 5 and action. Jamani, 5 minutes to go. Chap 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 chap. Mikono ifanye kazi. Just a minute and 10 seconds remain. Dakika moja imesalia kukamilisha task ambayo mlipewa na judges. Kwa hiyo sekunde 30. 30, 30 zimesalia. 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Stop. Ehe. Okay, tunaendelea tena na ni matumaini yangu kwamba taski inafahamika, si ndio? 3, 4, action.
Dakika 4 zimesalia. Dakika 1 sekunde 10 pekee zimesalia. Muda unayoyoma kweli kweli. Dakika 1 kamili. Tunahesabu sekunde sasa. 3, 2, 1, stop. Okay, congratulations. Hongereni sana. Mmetisha, sio? 1, 2, 3, 4, action. 4 minutes and seconds. 4 minutes and seconds. So you gotta keep. Yes, dakika 1 na sekunde 30. Okay. Sekunde 20, dakika 1 na sekunde 20 zimesalia. So tuna sekunde 30. 5, 4, 3, 2, stop. Hongereni sana. Mmetisha, and then ni matumaini yangu kwamba hata majaji pia wameweza kupita kuchukua maksi. Okay, kama kawaida tunaendelea na task yetu na imani kila mmoja ana maelekezo tosha ambayo anajua kile ambacho anapaswa kukifanya, si ndio? 3, 4, action.
Dakika 2 kamili. Hiyo dakika 2 zimesalia kukamilisha taski ambayo majaji wameitoa kwa ajili ya kupima weledi, ubobevu. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Hongereni sana. Okay, tunaelekea ukingoni kwenye zoezi letu la kumsaka mkali wa jiko kwenye hatua ya awali kabisa ambapo washiriki wamepewa task na majaji na ndio kitu ambacho wanakifanya kwa sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi hai wamebaki washiriki wawili wa kumalizia. Kwa hiyo tuna dakika 15. 1, 2, 3, 4, action.
Dakika moja, sekunde 30. Come on, come on. Sekunde 30. 2. Time is up.
Yes, mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko msimu wa pili, ni matumaini yangu kwamba umeshuhudia hatua kwa hatua washiriki wote walipewa task na majaji na wameweza kuimaliza, na kila mmoja alipata nafasi ya kushiriki kuonesha kile ambacho anacho kwa kile ambacho waliambiwa wakifanye. Sasa basi, tunaenda mapumziko, tukirejea tutaenda kwa majaji kuweza kuwasikiliza majaji. Je, kile ambacho walikitarajia kutoka kwa washiriki wamekipata au la? Nani anakabidhiwa apron, nani anaishia katika hatua hii ya kwanza ya Mkali wa Jiko? Twende mapumziko, tukirejea tutaenda kwa majaji kuweza kupata kwa kinaga ubaga nani anakabidhiwa jiko, nani analiaga jiko katika hatua hii ya kwanza kabisa ya Mahanjumati Mkali wa Jiko msimu wa pili.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako.
Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Haya, kwanza niwapongeze. Mmejitahidi sana, mmeweza ku keep time. Though matarajio yetu yalikuwa kuona perfect cutting, but some of you kidogo kwenye kucut haijakuwa perfect zaidi. But the good thing is kufika hapa na kumaliza task kwa wakati peke yake ni ushindi, okay? Kama mwanzo nilivyowaambia, atakayepita atapatiwa apron. Okay? Here tuna apron 8. Sawa? Tuna apron 8 hapa. Kwa hiyo nitakayemuita jina lake tafadhali asogee hapa mbele. Irene Steve. Simama. Sabaha Isa. Simama hapo upande wako. Mary Goret Geoffrey. Pale. Mulhat Abud. Simama hapo. Munira Conrad. Adela Aniset. Simama hapo. Happiness Shaban. Husnat Said. Simama hapo. Wawili kati yenu wamepita kuingia round 2. Walobaki 6 wataaga mashindano leo. Kwa nitakayemwita hapa mbele atakuja kuchukua apron na yeye ndio atakuwa amepita kuingia round 2. Sabaha Isa. Hongera. Kaitendee haki hii apron. Irene Steve. Kaitendee haki. Kwa bahati nzuri mmefika hapa, mmejifunza na matumaini mtakuwa mna ari ya kwenda compete tena for the next season. So mpaka hapa safari yenu imefika mwisho, lakini niwapongeze kwa moyo wenu wa kujitolea na kufika hapa. Asanteni sana.
Happiness Rilvi, Rukia Muhammad, Salmin Sultan, Rukia Muhsin, Nasra Said, Guli Gulam, Hawa Ali, Caroline. Sogeni hivi. Unaona nimezirudisha apron. Kuna mmoja kati ya nyinyi wote ndio alifanya vizuri. Naomba ile plate. One of you ametengeneza hii plate. Na ndo mmoja ambaye amefikia at least level ya sahani niliyoitengeneza mimi. Kwa mmoja wenu hapa ndo atapatiwa apron. Nasra. Congratulations.
Hongera Nasra. Asante.
Okay. Majina nitakayoyataja sasa hivi: Guli Gulam, Hawa Ali. Mmeaga mashindano kwa siku ya leo. Mlobaki wote mmepita. Karibuni mchukue apron. Kaitendee haki apron yako. Uko sawa? Pressure zinapanda na kushuka. Okay. Majina atakayoita naomba msogee hapo mbele. Stella Geoffrey, Jemima Mabula, Swalha Said, Saum Seleman, Halima Shaban, Domima Msimamungu, Elizabeth Thomas. Majina nitakayotaja sasa hivi: Jemima Mabula, Swalha Said, Saum Seleman, Halima Shaban, Elizabeth Thomas. Nasikitika kusema hamjafikia vigezo vile tulikuwa tunataka. That means mmeaga mashindano. Stella Geoffrey, Domima, hongereni. Karibuni mchukue apron zenu. Noela Paul, Asla Abubakar, Fatma Juma, Deodot, Amina Hussein, Judith Augustine, Lea Msigwa, Fatuma Ali. Huyu ni Sauda. Okay. Kwa upande huu. Kati ya nyinyi kuna ambao wamefanya vizuri zaidi na wamefanya vibaya zaidi. Deodot, Amina, Judith. Njoni mchukue apron.
Na mkazitendee haki. Congratulations to you. Pole na kujikata, lakini you went through. Hongera sana. Okay, mnaweza mka join wenzenu. Sogea hapo. Okay, mmebaki watano. Tuna apron moja tu. Lea Msigwa, hongera, na wewe pia umepita. Sauda Ali, Asla Abubakar na Noela. Kwa bahati mbaya msimu huu hamjafanya vizuri. Fatuma, hongera. Na wewe kawa. Okay, kama tulivyoambiwa mwanzoni tunataka washiriki 20 ambao ndio wataingia kwenye round 2. Sawa? Mpaka sasa hivi nafasi 15 zishachukuliwa. Kwa hiyo zilizobaki ni ngapi? 5. Sawa? Nikitaja jina lako naomba usogee mbele. Beatrice Vincent, Asha Miraj, Laura Masak, Balkis Hamud, Zaitun Yusuf, Zamzam pamoja na Irene. Sogeni mjipange kwa hivi. Wengine upande huu, wengine upande huu. Radhia Rose. Tuna nafasi 5 zilizobaki. Kati ya nyinyi mmoja tu mtu atapata apron. Radhia Rose, hongera. Mliobaki mmejaribu na mmetenda. Kufika tu hapa tayari ni ushindi. Sasa tumebakisha nafasi 4. Mwashamba, naomba usogee mbele. Eliada, Rukia na Rukia Hussein, Pili Musa, Zahara Musa, Yovita John, Mwantumu Abdalla, Grace Michael, Hadija Hashim. One of you amefanya the best of all of you. Hadija Hashim. Hongera sana.
Hongera.
Good. Okay. Mwanashamba? Yes. Okay. Eliada? Karibu nimchukue apron. Who is gonna be the lucky one atakaochukua hii apron ya mwisho? Who thinks ana deserve kupata hii apron kwa kazi aliyoifanya leo? Mmoja kati yenu. Grace Michael. Hongera.
Hongera sana.
Mliobaki kwa bahati mbaya hamjakamilisha vile
Vigezo.
yes. Kwa hiyo next time mnatakiwa muimprove zaidi, lakini kitu cha muhimu sana tulichokiona ni cleanness, usafi wa mazingira ya kufanyia kazi. Hicho ni kipengele kikubwa ambacho mnatakiwa mkifanyie kazi. Msife moyo, season 3 itakuwa na mambo mazuri zaidi na natumaini mtajitokeza pia, msikatike moyo ili kufikia yale malengo mliojiwekea, lakini na sisi pia tuliojiwekea. Tutakutana mwakani. Tumepata top 20, lakini ni matarajio yetu katika hao top 20 tuwa brush zaidi wafikie kwenye level ambayo sisi Mahanjumati tunataka wafike na mpaka kufikia kuvikwa taji la mkali wa jiko.
Our expectation to let the people, the one who will attend, to give them the experience and to share our international food for them and our feedback for them.
Linapotokea zoezi kama hili, vijana wakipewa maelekezo wajitahidi kuzingatia yale maelekezo ili waweze kushinda.
Kama chief judge, matarajio yangu ni kwamba nataka kupata mtu the best of the best. Hiyo ya kwanza. Lakini pia matarajio yangu mengine ni kwamba nataka wale 20 wote, hata kama kutakuwa na elimination, lakini watatoka wakiwa wana elimu zaidi ambayo itaweza kuwakimu, itaweza kuwafikisha kwenye level ambayo sisi tungependa wote 20 wafike.